It's Beautiful Tuesday na hii ni E-Trending. Nimekuletea na hii tuweze kushare. Jioni ya Machi 30, tasnia ya burudani ilikumbwa na majonzi baada ya kumpoteza rapper kutoka nchini Marekani, Nipsey Hussle, ambaye alipatwa na umauti kwa kupigwa risasi nje kidogo ya duka lake mjini Los Angeles. Na mpaka sasa mtuhumiwa amefahamika, lakini bado hajatiwa mbaloni. Tukirejea nyuma kidogo kupitia ukurasa wake wa Twitter, Nipsey Hussle aliposti ujumbe uliosomeka "To have a strong enemies is a blessing", kwamba kuwa na maadui wengi ni baraka. Hatukujua anamaanisha nini, lakini ni kitu ambacho kinahisiwa kuwa huenda mshikaji alijitabiria baada ya hili lililotokea. So kufuatia msiba wa Nipsey, mji mzima wa Los Angeles umezizima, na hii ikiwa ni mara ya pili toka msiba wa Tupac Shakur ulivyozizima katika mji huo. Lakini pia inatukumbusha Juni 18 mwaka 2018 ambapo rapper Extension aliuawa kwa kupigwa risasi katika gari yake huko Florida, ambapo before hajafikwa na umauti aliacha kazi ya wimbo wake wa Sad Ukiwa Tayari, ambao wimbo huo ulikuja kutoka Juni 28 mwaka 2018 baada ya kifo chake. Na ndani ya video ya wimbo huo inamuonesha rapper huyo akihudhuria mazishi yake mwenyewe, kitu ambacho kinahisiwa kuwa pia huenda rapper huyo alijitabiria hilo. Na tukija kibongobongo sasa, msanii wa muziki wa kizazi kipya mwenye sauti yake hapa mjini Rich Mavoko, March 14 kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha akiwa studio na kuambatanisha na caption iliyosomeka "Ni siku ya mwisho ya maisha yangu." Caption ambayo iliibua hisia za watu wengi na kujiuliza kapatwa na nini mshikaji, au anajitabiria mabaya. I don't know, you don't know. Lakini hapo hapo pia tunakumbuka mwezi mmoja na nusu uliopita tuliweza kumpoteza rapper wa hip hop kutoka hapa nchini Tanzania, Godzilla, ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter alikuwa akitweet vitu kama hizi hapo, na issue ambayo inahusishwa pia kwamba huenda naye pia alikuwa akijitabiria hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrendi sana. Hayo ni baadhi ya mastori ambayo nimekusanua kupitia e-trending ya Rick Media. Cha kufanya, dropisha comment yako, then nitaisoma pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ. Ciao.